Hello habari saizi, ndugu mtazamaji na msikilizaji wa NYAVUNI TV, mimi ni yule ambaye nakuletea habari za kila siku kupitia channel hii. Unaweza ukasubscribe na comment pia na kushare. Na leo niko na moja kati ya ambazo zimekwenda kutrend vichwani mwa watu nchini Tanzania baada ya draw ya CAF kupita, Yanga kukutana na Mamelodi Sundowns, na haya ni maneno baadhi ya Hersi Said
Pata nafasi ya kuiona draw kupangiwa Mamelodi Sundowns, ndio naweza kusema ndio toughest opponent katika hatua hii ya robo finali. Ukiniuliza Mamelodi Sundowns, najua watu wote wanafahamu ni ndio bingwa wa AFL, shindano jipya kabisa ambalo CAF imelianzisha ambalo lilikuwa linahusisha vilabu kadhaa barani Afrika. Lakini ukiwatazama Mamelodi Sundowns kwenye ligi ya nyumbani wana miaka 6 labda wanaweza kuchukua ubingwa mfululizo. Unaweza kuona nyumbani huko wamevuka mipaka.
ambaye ameweza kuumiza vichwa vya watu. Kwa nini amezungumza yeye kama rais wa the Young Africans? Na hii ni baada ya kuzungumza kuwa anakubali na anakubali Mamelodi Sundowns ni timu kubwa na inafanya vizuri na ni timu ambayo kidogo ina uwekezaji mkubwa na kama alivyopangiwa ni kipimo tosha cha kujitambua kwamba Young Africans na inaweza kufika katika hatua ambayo ni nzuri. Lakini mashabiki wengi wamekuja kukubali kwamba Mamelodi Sundowns ni timu kubwa na ameweza kuipa nafasi, manake ameitoa kabisa kwamba ameweza kuonesha kabisa kwamba hakuna nafasi ya kuweza penye straight, kwani kuweza kuifunga Mamelodi Sundowns. Na wakati hapo awali ukikumbuka ni kwamba